Baada ya kamati ya bunge la masuala ya ukimwi kugundua ya kwamba wasichana wengi wa Tanzania wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 kutumia vidonge vya kuzuia mimba vya P2 baada ya kukutana kimapenzi na wanaume, imeonyesha ya kwamba uchunguzi wa kitaalam imebaini ya kuwa dawa hizi huharibu mzunguko wa hedhi pamoja na mfumo wa homoni kwa wanawake. Kamati hii imesema ya kuwa imegundua kwamba wasichana wengi wakikutana na wanaume huwa wanajisahau kwa kipindi hicho kutumia kondom na kujikuta wanatumia vidonge hivi katika swala la kuzuia mimba, ambao wakihisi kama ndio njia rahisi ya kuzuia mimba, huku wakijisahau na kuruhusu kuongezeka kwa idadi kubwa ya wanawake kulingana na takwimu kupatwa na ugonjwa wa ukimwi, kwa maana wamekuwa wakijisahau kuzuia mimba na kusahau kujikinga dhidi ya ukimwi. Vile vile imegundulika ya kwamba matumizi ya kondom huwa hayapendwi wavulana au wanaume, kuwa wanajua tu wasichana watatumia dawa hizi za P2. Kwa hiyo dawa hizi zimekuwa kama zikitumika kama sehemu ya kuzuia mimba, lakini watu wanajisahau katika sehemu ya kujikinga masuala ya ukimwi. Kulingana na takwimu inaonyesha kuwa kipindi cha hivi karibuni ongezeko kubwa la dimbi la watu kuambukizana ukimwi limeongezeka kwa sababu ya kujisahau, kujua kwamba njia hii huenda ikawa rahisi, na si ukimwi tu, hata magonjwa ya zinaa. Watu wengi wameonekana wakiambukizana kwa kulingana, wamejisahau kwa wasichana kutumia ama kujiamini kutumia vidonge hivi kama kujizuia, kama kujikinga katika hali ya kuzuia mimba, na kusahau kwamba kuna magonjwa mengine, na kusahau kutumia kondom na kujikuta kujiingiza kwenye magonjwa mengine mlipuko. Na hii ilikuwa ni Bina Updates katika sekta ya afya. My name Boniface Mwapwele. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuweza kupata elimu mbalimbali na updates za kientertainment, kimichezo, kisiasa, bila kusahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @BinaTV. Bye.